Asante sana kwa majina tena ni Daniel Kahindi, Gitungati 006, all the way from Kinangop constituency and incoming MP. Mimi ni mwanasiasa ambaye amebombea wanasiasa. Nataka kuwashukuru sana ndugu zangu wa media kwa kufika hapa. Nataka kuwaambia hivi ndugu zangu, asante sana. Nataka kuwaambia hivi, napea warning national government na nataka the Parliamentary Service Commission mtuelezee through Mr. Speaker, Bwana Wetangula, wewe unasema wewe ni wakili. According to Law Society of Kenya, wakili anafaa kuwe wakili wa haki, lakini wewe tumeona hauna haki. Nataka utuelezee kama wananchi, Gathoni Wamuchomba kumfukuza just because ameuliza swali, ule gaidi anaitwa Murkomen ameshindwa kujibu. Sasa mkaamua ati for 20 days asiingie parliament. Tunataka kujua hivi, si watu wa kwake Githunguri walimchagua aingie parliament? Si watu wa kwake Githunguri walimchukua aende awasaidie kwa parliament? Kisha na maana wewe unamwambia for 20 days asiingie parliament, mbona? Tunataka kujua hiyo ni standing order ya aina gani, utuelezee kama nchi, because Gathoni Wamuchomba did not deserve that. She just asked a very genuine question. Swali mzuri sana aliuliza tu, je, wale watu ambao walikuwa under security custody ambayo inaongozwa na Murkomen na saizi wanaambiwa wamedisappear, if haezi foretell mahali wako, if haezi elezea mahali wako, tutamwamini aje? Just a simple question like that, then mnaamua kumlecture. Na venye aliona ni ujinga, hata mimi na hata ingekuwa mwanafunzi wa class 2 angetoka. Everybody could have walked out. Na parliamentarians wetu, nataka kuwauliza swali moja, ikiwa hamwezi ongelelea hiyo issue, our able speaker ambaye ako huku leo kwa parliament, tunataka hiyo issue ikuwe tabled. Madam Martha, Madam Martha, our chairman of the office of the speaker, wewe ndio leo uko on duty. Tunataka this issue to be addressed, not only to be addressed but iadresiwe fully, tujue kiini chake, tujue ama Wetangula akona uhasama ama akona kaukora fulani anataka kuubebea our hero, our queen. Kwanza huyo ni Mlima Maestro, Gathoni Wamuchomba, the Mlima Maestro, our queen. Alafu mnamwambia asiingie bunge. Watu wa Githunguri hizo siku simuwatafutie basi mbunge mwenye ataikuwa hiyo bunge for 20 days. Mnaenda recess next week. Hiyo recess mtaenda next week. Hiyo ndio hapo mungempelea punishment hapo kwa hiyo recess hapo. But Madam Gathoni Wamuchomba, today is on a Thursday, parliament inaanzanga afternoon. Leo mmeanza mapema because mlikuwa na bills mingi, but inafaa ianze afternoon. Leo tumempea off, but from Monday aandikiwe barua by Parliamentary Service Commission naambiwe on Tuesday appear mbele ya parliament. Bunge inamuhitaji, wananchi wanamuhitaji na Kenya inamuhitaji as a whole, na mimi namuhitaji akiwa huko, na wamama wanamtaka because as Mlima Maestro, mnataka nani mwingine aongelele? Ama mnataka Ichung'wah aongee huko ili aseme chenye mnataka? Ichung'wah si Mlima Maestro. Ichung'wah anaongeleleanga issue zake, si mnasikia saa hizi ashapata 138 million ya kuchukua 1% shares ya housing fund. Alafu huyo anajishughulisha mambo yake. Gathoni Wamuchomba ni mkulima wetu wa kahawa, analilianga mkulima wa kahawa na wa maziwa. Ichung'wah analilia matajiri kama yeye, watu ambao wana afford 138 million. Jambo la pili, niongee kuhusu Honorable Rais William Samoei Ruto Ole Kasongo. William Samoei Ruto Ole Kasongo. Nataka kukuambia hivi, Bwana William Ruto, hii devolution event ambayo inaendelea pale Kakamega ikiisha, ukirudi State House, uite cabinet ministers wako wote, waulize swali moja, nani ambaye ako na guts kufanya kazi jinsi hao magavana ulisikia? Sijui ama Honorable Rais na nyinyi maminister na maseneta ambao mlikuwa pale, Mlisikiza Irungu Kang'ata? Mlisikia tu aliwaambia hadharani Kenya hakuna kitu mnafanya, because alisema shida ya Kenya ni stima. Stima ni KPLC. KPLC ni part ya national government. Lakini yeye as a devolved government ame make sure mambo ya kwake inaenda nyororo. I think ndio maana wako na nyoro, mambo inaenda nyororo. Nataka kujua hivi, national government itasaidia aje? Mumeforce Murang'a County, Nyandarua County zianze kununua solar, another incurred cost, na mko na stima zenye mnalipishanga daily. Na mtu kama Sakaja, oh yeah, na kuhurumia, haukuaibika venye ulisikia wakisema ni kusafi kaunti zao, wewe uliwaambia yako iko na nini? Kazi yako tu ni kwenda tu pale kushinda mkiwa na ule Mr. One Term, unaambiwa oh, noma si noma, fire si fire. Yaani Sakaja, magavana wote nani unaonanga akizunguka kama wewe? Wewe ndio uko Dubai na noma si noma, atingize madiaba. Mzee wetu wa Meru ambaye anatuaibisha sisi wa Kikuyu anashinda akisema mtu atingize madiaba, na wewe Sakaja uko hapo. Magavana jana walikuwa wanasema vinye kaunti zao ziko yako, uliwaambia venye ukora imeendelea, uliwaambia yako ma chief of staff akina Mosiria kazi yao ni matiktoka na wanangoja, wanafanya TikTok, wanalipwa na TikTok, alafu wanangoja mshahara mwisho wa mwezi. Surely mliwaambia mambo kama hayo? Ole wenyu. Na mimi nitakwambia hapo, na niseme William Samoei Ruto, venye nilisikia ukisema una advice ati unaweza saidia US government iko na shida. My friend, wewe ndio uko na shida ya kutambua shida yao. Ikiwa kutambua shida yao ni shida, wewe ndio shida. Asanti sana, Mungu abariki. Kinangop 006. Ah, Mr. Riggy G, mimi ni venye nilisema mimi naitwa Gitungati 006. Riggy G si muoga na sisi Tungati si waoga. Sisi tunakuanga shupavu. Mr. Riggy G ile sababu amesema kwanza alale siku 2, si unajua ako na bibi yake huko. Amekuwa akifanya kazi. Sasa kwanza wapumzike, wakule nyama choma hapo siku 2, alafu akuje Kenya. Mainly because kuna by election date 27 ya November na lazima make sure Kasongo hata intervene nazo, na aliwaambia vizuri after by election next year on February lazima apange mikutano ya hizo cities zenye hakuenda. Na nataka kuuliza hivi, juu mnashinda hapa mkituambia nyinyi watu wa serikali ati Gachagua ako kule, ile event ambayo wakale mnaendanga US per year, this is the 20th year ambayo mlienda, this is the 20th year, mbona amusemangi hiyo ni ya ukabila? Gachagua ako kule as an individual, mtu anapendwa na watu na watu wanaamua hapana, mzee, hii DCP yako hata sisi tunataka kuona masikio karibu. Watu ambao wanataka masikio ni watu wanataka kusikiza, na ndio maana tunasikiza ground. Na hata mimi na party leader wangu Jeremiah Kioni, mtu ambaye ni wa SG, able SG, alisema vizuri, Gachagua amesaidia because he is a hero. Gachagua, Wamuchomba au si waoga kama akina Ichung'wah ati wanaambiwa twende hivi wanaenda. Angalia watu ambao wanafanya kazi na wale ambao ni shupavu. Asante sana. Swali lingine. He is very much right. William Samoei Ruto, you are right. Lakini swali ni je, hawa senators waki encourage, si wewe ndio unawaboost? Si ulikuwa unawalipa, ulikuwa unawahonga 10 million siku ingine wafanyie rafiki yako kitu ingine ambayo mlikuwa mnabebana huku na wheelbarrow. Na hiyo kitu Honorable Lice, mimi nitakujibu nikwambie hivi. Nakumbuka ukifanya campaign pale Nyeri ulikuwa unabebwa na wheelbarrow na wimbo inasema anguka nayo, anguka nayo ukibebwa na wheelbarrow. Sasa saizi ndio unaanguka nayo, unaanguka na wheelbarrow yako, na ndio maana magavana ambao haupei pesa wanashindwa kurun kaunti zao. Unanyima magavana pesa, unaanza kudelay mambo moja mbili. Senate yako umeifanya ni yako, na Senate ni ya oversight county, but wewe umeifanya ni nyumba yako ya kisiri. Sasa Ndio maana corruption iko. So wewe ndio una encourage corruption juu ya kumake sure Senate wako kwa mfuko yako na unanyima magavana pesa. Leo patia magavana pesa uone jinsi nchi itaendelea. Asante sana. Mungu abariki, Mungu abariki Kenya.